Nyingi sana za maisha ya Marekani, njia za kuja na njia za kuendelea. Mtu amekuja anasurvive vipi ili aendelee kukaa. Kwanza kabisa tuzungumzie watu ambao wapo Afrika. Kwa mtu ambaye ana ndoto ya kuja Marekani, ushauri wako ni nini, kwa nini afanye, nini ajiandae kwanza yeye mwenyewe ili aweze kutimiza ndoto yake kuja Marekani?
Yeah. Kwa mtu ambaye yupo Afrika sasa hivi na kama anataka kuja ughaibuni, kitu cha kwanza ambacho namwambia,
Ndio. Ndio.
no matter ana hasira kiasi gani, asikurupuke.
Ndio.
Jana nimeona video moja which is so sad. Kuna watu kutoka Ghana walikuwa wanapitishwa kwenye gari moja la basi ni Italy, sijui ni nchi moja Italy au whatever, ulikuwa limechukua au immigrant wengi, linaenda kuwapeleka kwenye airport wapandishwe ndege warudi kwao. Gari na basi linatembea, wakavunja kioo, wakaanza kujump, yani gari liko linatembea yani it's so sad, unaona.
Hiyo video sijaiona.
Ya, au kuna ile video nyingine niliiona kwamba kuna yule mtu ambaye anaenda mpaka kwenye tairi kule kwenye alifia njiani. Yani kuna vitu vingine tunavifanya ni too much. Kwa hiyo ni kwamba kuna fursa nyingi sana zilizoko ughaibuni, ila kitu cha kwanza lazima ujue hizi fursa zinaendana na muda. Usione kwenda sijui huko Macau China, kwenda sijui Dubai, kwenda sijui Uturuki, sijui kwenda hizi nchi nyinginezo ni rahisi, ukadhani kwamba kuingia Marekani, Canada, Ulaya, Australia, New Zealand ni rahisi. No, kuna utofauti wa hizi dunia, dunia ya kwanza na hizi dunia nyinginezo.
Ndio.
It's sad, it's upsetting, lakini ndio uhalisia ule pale. Sasa kitu cha namna pale, lazima ujue unavyotaka kwenda Marekani, Canada, Australia, New Zealand, lazima nihakikishe ninafanya nini? Ninafanya utaratibu wa kutumia at least muda wa mwaka mmoja in advance kupeleka vitu vyako. Kwa mfano mtu anakuambia, bwana, mimi sasa hivi nataka kwenda Canada, nataka mchongo, nipatie mchongo mimi December niende Canada. Sasa ukiangalia tu mfano, ukienda kwenye website ya kuangalia official website ya Canada ya kuangalia processing time ya Canada, angalia visiting visa. Ukienda kwenye website yao ukachagua visiting visa, ukasema una apply visa kutokea nje ya Canada, chagua nchi kama vile Tanzania mfano, angalia ni how many days utasubiria visiting visa, unasubiria siku 400 na hiyo hapo.
Ndio. Ni mwaka mmoja
Haya, angalia wewe uko kama Kenya. Haya, Kenya processing visa ni how many days? Kuna siku 200 na hizi hapa. Sasa mtu anakuja leo hii anakwambia, bwana EBM, mimi nataka mchongo, nipatie mchongo kwenda visit ya Canada, kwenda kwenye conference au mchongo gani? Lakini kuja kuangalia visiting ile pale inachukua muda gani? Kwa kisaikolojia, jipe mwaka mzima mbeleni.
hapo pia hapo hajajipanga kifinancial kwanza.
Ndio hapo. Haya, kitu cha pili, kuna masuala ya kifedha. Kwa ndio maana watu wengi wanatapeliwa, sababu mtu akwambia, bwana, kuna mchongo hapa, mchongo hapa, mchongo hapa, mchongo hapa. Hamna mchongo kwanza. Wewe kama wewe, do you have a profile ambayo linaweza likakusaidia kukupa visa?
Ndio.
Wewe junior umetrain, umeenda chuo Bagamoyo, umetrain years and years kabla hujapata visa vipaji kuja Marekani. Sasa mtu mwingine anakurupuka leo, hata sarakasi hawezi kuruka hata moja, kinyume kile papa sama sote hawezi. Anakuja kuendesha basketi ya matairi mawili hivi hawezi kama mimi. Alafu nataka kuendesha bwana, mimi nataka nipate visa kuendesha tairi moja. Naenda kupewa visa. Ukipewa demonstrate tutafanya nini? Huwezi. Kwa ni kwamba lazima uandae. Wewe ulijiandaa miaka mpaka ukaenda huko Israeli, ukaenda nchi zinginezo kwanza, ukaenda Ulaya kabla hujaja Marekani, lakini ulifanya ulipay your time kwanza.
Ziada ya.
Kwa sababu swala la kukurupuka tu leo unaenda kuchukua visa. Haya, wewe unasema bwana, mimi nataka visa kutembea. It's okay, very good. Lakini usimlaumu Junior, usimlaumu EBM, usimlaumu Johnson, usimlaumu nani Ima, sijui usimlaumu sijui nani Amina, sijui usimlaumu nani kisa bwana jamaa amenibania, hanipi barua ya invitation. No. Wewe unaweza kupewa visa. Kwa lazima ujiandae profile yako, sababu ile barua sawa, unaweza kupewa barua, lakini can you prove kwamba mimi nikienda kwamba visa pale nitawaambia ubalozini mimi naenda Marekani, naenda Ujerumani, naenda Canada, nitarudi Tanzania. Do you have a bank statement?
Mimi nadhani kitu kimoja.
Bank account? Una shamba? Una volunteer sehemu fulani? Una kitu gani? Mtu mwenyewe mtu bwana wewe Haya, wakati unafanya kazi hii hapa, fungua NGO, wewe uwe CEO kwanza. Hata kama operate, wewe ni CEO. Inakusaidia bwana, mimi ni CEO kampuni fulani, naenda Marekani kuna mkutano wa mazingira, NGO tunafanya kazi ya mazingira. Yao ni CEO, lakini ukisema ngoja nikae kimya nitulie hapa. Haya, shanga shanga.
Umesikia brother? Mimi nadhani asilimia kubwa wa Tanzania wengi tuna upungufu wa elimu au kuto kutumia muda kuchunguza kile kitu ambacho tunakipenda.
Yeah.
Ndio maana hata kabla ya kuoa sisi tunachunguza kwanza mwanamke, unamjua kwanza mwanamke huyu ana tabia gani. Huwezi kumwona tu mwanamke huyu hapa leo naenda kumuoa, haiendi hivyo. So ingependeza kama kila mtu ambaye anataka kwenda Marekani, ingia kwenye website, angalia visa ya Marekani, kuna visa aina ngapi na kila visa inataka vitu gani.
Ina masharti gani? Na ubalozi wa Marekani au ubalozi wa kila nchi. Ukienda pale wamekwambia mzee bwana, visiting tunataka documentation hizi hapa.
Yeah.
Sijui kazi tunataka documentation hizi hapa. Nitafutie kazi, no. Nipe visa kazi. No, umeshapata ajira. Imekupa sponsorship documentations. Unaenda kwenye conference. Wewe unaenda kwenye mtu ambaye anaenda kwenye conference, haya conference gani? Mimi ndo kwenye conference ya nani, ya maengineer. Wewe unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu wa science scheme. Wanakunyima visa, lazima vitu vio compatible.
Ndio.
Unaenda kwenye mkutano gani? Mkutano wa Jehovah Witness. Wewe ni nani? Mimi ni sura tano Muislamu. No, unless otherwise una barua toka kwa shehe mkuu kwamba hii ni joint like kwamba ni nani multi-faith, ile interfaith conference. Ila kuna vitu vingine tunajitafutia wenyewe. Kwa fanya research. Tafuta reason ambayo ni logic. Create documentations. Wapo wanachokitaka ubalozi pale. Yes, still unaweza kama zile documentation ukakunyima tukatai, lakini usije ukajilaumu kwamba bwana, je, nimenyimwa hata barua invitation na nini nilikuwa sina. Benki simu nilikuwa sina. Kitu fulani, yaani kwamba ondoa zile sababu, wewe wape kila kitu unachokitaka ili ukinyimwa usijilaumu wewe.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha ushauri wa kwanza. Kwanza, take your time to do a simple research on the visa type, documentation needed, na wewe jiweke mzani kwenye ile document zile pale.
Alafu pia kitu kingine pia, mtu inabidi, mfano let's say unataka kuishi Marekani. Inabidi kabla hujafika pia ushajua kwamba nataka nitafute visiting visa. Kumbuka pia ukipata visiting visa ukifika hapo unakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Pia inatakiwa ufuatilie kwamba watu ambao wamekuja kwa njia hiyo wanaishije. So kuna baadhi ya watu wanakujaga hapa wanaichanganya na Wakongomani wa Burundi, wa Nyarwanda na watu ambao wamekuja kama wakimbizi. Alafu anataka apate ushauri kupitia wao. Wao hawaelewi chochote kuhusiana na mambo ya visa.
Yeah.
Umeelewa? At least chukua ushauri kwa yule mtu ambaye amekuja on the same situation na wewe.
Amepitia tanuri la moto lile, analijua.
Anajua situation. Yeah, ukifika bwana unaanza kulea wazee. Kaza kulea wazee unafanyaje? Unafanya hiki hiki na mtu anakupa process. Na ila sio sisi watu, mtu anataka tu umsaidie. Yaani sio nisemeje kwamba hebu jivute kwanza mwenyewe, jisaidie kwanza. Yani bwana mimi nimejisaidia brother, nimefuatia hii visa na hivi hivi na hivi. Na nataka barua ya mwaliko. Barua ya mwaliko naipataje? Nisaidie ushauri. Lakini mtu akifika anataka wewe ndo uwe yani unamtafunia yeye aje ameze tu.
Ndio hivyo. Hicho ni kitu ambacho watu lazima wakizingatie.
Da, ndio.
Yani kwamba kwa asilimia kubwa na mle pale. Alafu kitu kingine ni hiki hapa. Kuna vitu vingine unaweza sasa hivi you don't meet certain qualifications. Ila una uwezo wa kuweza kuzitafuta zile qualifications. Kwa mfano, mtu tuseme kwamba uko form 5. Obviously, maliza form 6 kwanza.
Ndio.
Unaona? Alafu anza mchakato mwingine. Sasa mtu mwingine, mimi nataka mchakato, nataka niondoke tu mwezi huu. Uko wapi at that particular time? Au kuna mtu mwingine, mimi sasa hivi nimesomea masuala ya unesi pale Tanzania. Jiongeze, chukua certificate ya masuala ya nini? First aid. Sio kitu gani? Kuna vile ambavyo vinakuwa associated na maisha unataka utakuomba kule. Ili nikifika kule kuna vitu fulani nakuwa navyo. Unaona? Kuna online courses zinaweza zikatolewa. Kama ni Cisco, sijui vitu gani. Kama zipo za for free, piga. Anza kufollow accounts za watu ambao wanaenda kwa gaibuni au wanaishi kwa gaibuni. Wako wengi. Nenda Twitter kuna account nyingi, nenda Instagram kuna YouTube channel nyingi. Sio lazima EBM, ziko nyingi sana. Sasa wewe ni kwamba ukiona kumfollow EBM unaona kama utafaidika, kwamba mimi nitapata, oh anapata hela nitapata. Lakini at the same time unamfollow Tiffah Dangote. Haya. Endelea kuangalia TikTok zao. Mimi nakuangalia tu na mimi hapa.
Hapo kitu kingine hiki hapo, mtu unakuta hii iko funny. Mtu anataka kwenda Marekani, kila siku akilala anamuomba Mungu nisaidie niende Marekani. Akifika kwenye comment za mtu amposti post ya udaku imechekesha, anakuja na comment pale, Bongo siami, niende wapi tena? Sasa Mungu anashinda kukuelewa, wewe unataka kwenda wapi?
Mungu unamchanganya Mungu. Bongo siami kwa udaku siami. Haya.
Alafu unatulia hapo hapo.
Utakuwa uhami kweli.
Haya, mtu mwingine alafu kitu kingine, yes, I understand, si lazima upost kama lazima kama nataka kwenda nje, lakini anza kutafuta marafiki ambao wanakuwa na ile mindset ambayo unataka. Yesu sio kama marafiki ambao mnazungumza masuala ya mipira nini, lakini sio wote wanapenda kwenda ugaibuni. Tafuta marafiki wanataka kwenda ugaibuni, hata mkishare nao mnakuwa mna hasira wote ile pale.
Yeah.
Alafu uache unafiki. Kivipi? Unakuja pale kwenye EBM, kuna jamaa moja amepost pale, niliweka post moja. Yaani kwa sababu ngoja ni sikujua kama ni Mtanzania mara ya kwanza. Kapost, nimepost moja, akapost kwa Kiingereza kwamba live as with our African continent we are not living. Sasa wewe sio mimi sifuatilii sana. Sasa ngoja nimkiki mtu muangalie. Sasa nikakaa picha zake jamaa yuko Miami. Anaishi Florida. Huyu jamaa mbona anazungumza, huyu jamaa mbona yeye yuko huku? Nikasema Afrika post nyingi post kwa Kiswahili. Kwamba unadanganya watu kwamba hamna vitu unaweza kaokota barabarani. Mimi mbona nimeacha pale watu wamechukua. Yaani kwamba kuna mtu mwingine kwamba ni kamati ya mbaya na unafiki.
Mimi nayo hiyo video hizo kwa nao vingi sana.
Watu wanaviokota kwamba unasema ati nimedanganya kitu gani? Yeye anazungumza haya mambo, yuko Marekani hapa, tuachie East Africa yetu ile ile. Ukiangalia picha zake zote yuko Miami, anaishi Miami.
Okay, so mi nasema kitu kimoja, unajua iko hivi. Ukiniuliza mimi experience yangu ya maisha ya Marekani na ukimuuliza EBM ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani?
Exactly.
Anaishi state nyingine, kila state kuna lifestyle ya maisha yake. Na asilimia kubwa hapa Marekani watu wengi hawatembei state tofauti tofauti, asilimia kubwa watu wengi wanaotembea ni wachache. Kwa kuta mtu ile experience yake, mfano ukimwambia Mkongomani kwamba ai, Marekani huyo mpaka kupata nafasi ya kuendelea kuishi ni ngumu, yeye hawezi akakuelewa kwa sababu akija anapewa tu green card, anapewa vibali, umeelewa? Lakini mtu yeye anajua hustle ambazo amezihustle Kigoma, Afrika kuja kuna anajua amepambana, amekaa kamili miaka mingi kule.
Exactly. Yeah.
So sometimes hata naweza nikaeleza bwana huku Marekani labda mtumba unapatikana hivi, mtu anakuja na mtu baada ya kusema kwamba mio sifahamu, ila nimewahi kuona kwamba sehemu fulani kuna na hivi na hivi, au bwana mbona huku kwetu tunakaa hamna. Mtu anakuja anakuambia da, anakuja na anasema "Ah, huyo muongo, anadanganya watu." Mfano niliposti video anasemaje, asilimia kubwa Watanzania wengi wakifika Marekani wanakumbwa na changamoto hii kwamba akienda dukani ananunua kitu anafananisha pesa ya Marekani na ya Afrika, watu wengi.
Yeah.
Lakini mtu anakuja na comment pale, wewe bwana umezidi, wewe unakaje Marekani unafananisha pesa ya Marekani na ya Bongo, sirudi Bongo kama maisha yamekushinda. Lengo la video ni kuonyesha elimu.
Ni elimu.
Umeelewa? So mtu anashindwa kuelewa, sasa mtu anashindwa kuunganisha video umetengeneza kwa lengo gani na yani lengo la kutengeneza video ni nini na yeye ana comment kwa nini, umeelewa? Kwa hiyo mtu
Alafu kuna ile kwamba the funny part nyingine ni hapa. Kuna mtu akicomment hivyo, kuna mtu akicomment hivyo, alafu una click pale kama kwenye kumtumia message, unaona kwenye inbox, ah, bwana mimi ibe mimi nataka nitoke bwana, uje hivi. Amesha kutumia message, alafu kule akija kwenye public anaponda maisha. Wewe unafanya nini sasa? Sema ni kweli, yani kwamba kwa ni kwamba kuna vitu vinginevyo tunavyovifanya ni kwamba yani katika kipindi hiki kama mtu unataka kwenda nje, ukiwa kwa focus, ukianza kutafuta, yani hatukatai entertainment, fanya entertainment nyinginezo, lakini anza kuwa at least kuwa una follow baadhi ya learning new things.
Ndio.
Bwana, hivi vitu vinasaidia. Kama ni skill fulani ngoja niongeze. Kama nilikuwa nina shamba, ngoja kanunua Singida huko au nikanunua huko kwenye mapoli huko, hata halina the same, sina hati.
Ndio.
Ubalozi wenyewe angalii kwamba shamba liko wapi.
Ndio.
Unaona? Kama nilipaga liko Mbeya huko si wapi huko Uyole, utajijua mwenyewe unalo. Unaona?
Ndio.
Sio kama lazima unalo Mbezi. Kwa kuna vitu vingine inabidi uangalie kwamba jinsi gani ujiongeze wewe. Unaona? Anza kujiongeza taratibu, itawezekana. Ukinywa mara ya kwanza, mara ya pili, unaweza kupata mara ya tatu.
Sema si unajua asilimia kubwa sio Watanzania wengi tunaangalia makosa, mtu amekosea hapo, oga oga. Hata kama ndio mtu amekosea, mfano ile sasa ameongea kitu fulani, mtu amekosea hata spelling moja tu kutamka, mtu una video nzima haja comment kwenye post zako hata siku moja, lakini siku ukikosea spelling moja anakuja na comment. So let's say mtu anakuja anakuambia, yaani jamaa unaishi Marekani hadi leo hujui Kiingereza bado. Okay, so wewe unajua Kiingereza mbona upo Tanzania leo? Si matumizi mabaya ya Kiingereza.
Ndio hayo.
Umeelewa? So alafu ukiangalia mimi sijafika Marekani kama mwalimu au labda ni nani, nimefika kama
Alafu kitu kingine kwamba hata kama kwa mwalimu ni kwamba watu wanachanganya kitu kimoja.
yeah.
Wanachanganya kati ya nani, kati ya kujua Kiingereza is a grammar, yani kujua Kiingereza versus accent. Wenyewe akiongea kama Ronaldo, Ronaldo hajui Kiingereza. Yani kwamba grammar anaongea, hata Black American wengi wanasema I don't want nothing but wanaongea broken, lakini kwa sababu ni lafudhi ya Kimarekani, unaona Snoop anaongea anadondosha yai wapi? Anaongea broken tu kule.
Unaona? Lakini kwamba unaona kwamba aje inaonekana anajua kuongea.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanachanganya lafudhi ya Kibeka, sio kwamba ndio anajua Kiingereza. No. Je, grammatical ni sahihi? Sasa tunachanganya kwamba lafudhi IBM anaongea lafudhi ya Kiafrika ya Kiha, basi hajui Kiingereza. No. Kaangalia grammar anayoongea, nimekosea maneno mangapi? Chukua hata huyo Barack Obama, yeye aongee, asio nasoma, aongee Kiingereza, mimi niongee Kiingereza. Ni mara ngapi tunakosea tukija kwenye grammar?
Ndio.
Unaona? Kwa kuna vitu vya namna ile pale ambavyo vinakuwa watu
Mm. Sasa kuna mtu yupo Tanzania ananikomentia mimi sijui Kiingereza, niko Marekani tayari na barua zangu za visa nilijaza mwenyewe kwa Kiingereza, haziandikwa Kiswahili. Barua zangu za visa ziliandikwa kwa Kiingereza, nimejaza, zimesaidia mpaka niko hapa napambana na maisha yangu. Wewe upo Tanzania unasema mimi sijui Kiingereza. Okay, wewe umekuwa ni mwalimu wangu, sema kwamba mwalimu wa masa kwamba bila Kiingereza sitafika sehemu fulani. Hebu utaniambia sitafika wapi?
ndio hapo. Yaani kuna hizo bado kuna hizo changamoto kubwa, yani kwamba kikubwa zaidi ni kwamba sometimes tunaozidi nani kupondana au kuangamizana ni sisi wenyewe kwa wenyewe, badala ya kuangalia jinsi gani bwana, hivi wewe ulienda huko kwa hiyo njia, hivi bado hiyo opportunity bado ipo, au kuna watu wengine wanakuja, how can I get something like that, au na ndugu yangu ana kipaji hicho, what is the process?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Au lazima hivyo, hata just keep connected na maisha yako.
Alafu
Lakini huyo mtu akienda pale ana kiki like na macomment mazuri kwa kina Mashalavu, alafu akija kwako anakuja kukuponda.
mm. Alafu kitu kingine brother, umesikia? Yes, unanisikia. Asilimia kubwa kwamba mfano mtu kama unataka hata mtu kuwa rafiki yako au unataka tuseme uwe karibu naye, kuna jinsi ya kwanza karibu na mtu mpaka unafikia stage kwamba hasa mtu unakuta let's say mimi leo amenipost Nandy leo, mtu ametoka kwenye page ya Nandy kwa sababu ameona niko Marekani, anatazama DM anaanza kwa brother, mimi nakukubali sana, nisaidie ndugu yangu na mimi nifike kwa Marekani, mimi shabiki yako na kufuatilia kitambo sana.
Yeah.
Hivi unafanya mishe gani? Yaani mpaka mtu anakuulizia kwa maana kwamba akufahamu, yani ajui hata unafanya nini kwa Marekani.
Yeah.
Kwa sababu mtu ambaye anakufuatilia anafahamu kazi zako, lazima atajua unafanya nini kwa Marekani uliko. Sasa amekuja kupitia hiyo kazi yako. Sasa mtu anakuja from nowhere. Mtu anakuja kwa BM, blaza BM, hivi napataje scholarship? Wakati kwenye page yako umepost video nyingi ambazo zinaelezea, yani mtu hataki kuspend time kwamba aangalie. Yeye anataka aje kama VIP, yani umpigie simu aanze kumuelezea yeye kama yeye.
Ndio hapo. Yaani bado tuna safari ndefu
Hatari.
ya kamati ya roho mbaya zinakuwepo za namna hiyo hapo, lakini kubwa zaidi ni kwamba, na ushauri mwingine nawaambia ni kwamba unapokuja kama immigrant hapa, chance ya kufanikiwa ipo, lakini you have to be very careful unapochagua marafiki, kwa sababu sio wote wanataka ufanikiwe.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna watu wengine wamefanikiwa wenyewe wanataka ufanikiwe, au kuna watu wengine walipata shida kufanikiwa wanataka wewe uharibikiwe na wenyewe.
Ndio.
Kuna wengine waliharibikiwa wanataka wewe ufanikiwe zaidi yao, kwamba bwana mimi niliharibikiwa hapo, usifanye haya makosa yatakukosti.
Ndio.
Lakini wao binadamu na wengine ni wachache, wengi wengine. Kwa hiyo inabidi kuwa makini. Unaona, kila kisa tukupiga story habari za mambo za kombe la dunia huko mpigani, basi unakuwa marafiki, unajikuta unamwaga masiri yako yote pale, kesho kutwa ndio mnaanza madrama ambayo hayana maana.
Yeah, ni kweli. Yeah, so tumezungumzia watu ambao saa jinsi gani ya kufika nje, jinsi ya kufika ughaibuni, fursa zipoje. Kwanza kabisa fanya maamuzi kwamba mimi nataka niishi Marekani. Ili nifike Marekani, so soma zaidi au chunguza njia gani ambazo watu wanaenda huko, vitu gani ambavyo vinahitajika ili nifike huko. Jiandae kisaikolojia, pia jiandae pia kifinancial. Kama visa ambayo nitakayo inahusiana na bank statement, basi make sure benki yako inasoma vizuri. Kama unahitaji barua ya mwaliko, make sure unatafuta marafiki ambao wapo nje kusaidia kupata barua ya mwaliko. Ya, yani hivyo jiongeze hata kiasi kwamba mtu unamwomba msaada, yani ajue umebakiza nafasi ndogo.
So mtu anakuja kuomba nani, naomba invitation letter, hujaita kucomment kwenye page yangu. Ni mfano kama ni gaidi, hata sikujui.
Yeah. So pia kama unataka mtu fulani basi akusaidie, anza hata uchao, brother vipi? Uko poa, yani unamjulia hali mtu kidogo anakuweka close.
Hey.
Hata ukimuuliza mtu so from nowhere tu, brother, nafikaje Marekani? Brother, nisaidie nije Marekani, nitakushukuru sana. Mimi na ndugu zangu na familia yangu, watu wengi ambao natamani wote wafike huko, lakini mbona sijawachukua? Umeelewa? So yeah.
Ndio hapo.
Lakini pia mtu nikigundua mtu umejitahidi 85% umebakiza 25%, ni rahisi kukusaidia. Lakini mtu ndo kwanza umeanza 1% kisha umpata passport kusaidia, no. Haiendi. Sisi wenyewe pia bado tunajitafuta, hatujafikia level ya maisha kusema bana sisi Tumefikia level kama kina Bale sasa, wana saizi tunajiweza, tunasaidia watu wengine. So tuzungumzie sasa watu ushafika kwa Marekani. Kuna watu wengi sana wanapata ugumu kama watu wamefika kwenye visa ya kusoma, wanataka endelee kusurvive Marekani. So ipi njia rahisi ya watu ambao wameshafika Marekani sasa kwa njia ambayo haikukufanya uendelee kuishi Marekani au nchi za Ulaya?
Yeah.
Sasa njia ambazo zitamsaidia mtu aendelee kusurvive hizo nchi.
Kwanza kitu cha kwanza, jitahidi, I mean, sometimes ni ngumu, jitahidi inavyowezekana usiwe out of status completely. Yaani kwamba zunguka umo umo, yani kwamba ya usi overstay.
Overstay.
Hicho kitu cha kwanza. Maana yake ni nini? Umekuja kutembea from day one, ndio maana jua next move, apply community college, apply college kama ni ile pale, apply kama ni kuna visa kama za M1 za kwenda, kama ni kusoma, kama ni talent fulani, kama kwa producer wa muziki, sijui ni nini, kuwa kihalali. Unaona, wakati unapiga ile pale, tafuta kazi, unaweza kupata mtu akakusponsor. Unaona ile pale, mapenzi, kama uko single, tafuta mtu, unaweza kufunga ndoa ile pale. Unaona, kwa yani hivi vitu usipeke tu njia moja unasubiria, zipeke njia mbili tatu kwa wakati mmoja. Unapo apply hizi kazi ambazo unatafuta sponsorship, at the same time unatafuta unataka kupiga shule mfano ile pale, at the same time unaweza kutafuta hata sehemu nyingine ukatafuta internship au volunteering whatever. Kwa hiyo unazipeka vitu vyote kwa wakati mmoja, unaona, as long
Kwa hiyo hapo Sabani, hapo umesema mtu ukifika na visa ya visiting visa, let's say unatafuta college. Hiyo college unatafuta, inatakiwa uwe na pesa yako ujisomeshe mwenyewe au inakuwaje?
ya kulipia, yeah, most likely itakuwa ni kujilipia, kwa sababu kama ni scholarship, inabidi scholarship unaweza kuomba mwaka mmoja in advance. Huwezi kuomba tu leo umekuja Marekani na miezi 2, ngoja niombe kesho kutwa nianze shule anipe.
No, so kwa hiyo inatakiwa ujipange pia, inatakiwa ujipange. Kila kitu ni maandalizi.
Ndio hivyo. Ndio maana kama unakuja kama mimi naenda kutembea lakini nibaki kule. Kwa hiyo ili ubaki ndio hivyo, kama unakuja kusoma, kuna bidi utafuta affordable community colleges ni zipi? Unaenda pale kuunganisha. Hicho kitu kingine unapiga. Unaona?
Yeah. So na kwa watu ambao wamefika visa ya kusoma.
Kama visa kusoma ni rahisi, sababu obviously unaendelea kusoma kwanza. Kama unakuja kusoma bachelor, ukimaliza unapewa OPT, piga OPT, unganisha masters. Wakati pale ukimaliza unapewa OPT, wakati unafanya OPT ni practical training, unapewa ni work permit. Kwa hiyo maana ile pale unaweza kufanya kazi to any employer, to any state, to any profit. Kwa hiyo hapo unaweza kutafuta makampuni ambayo yanasema yanakupa green card sponsorship au H1 visa sponsorship. Kwa hiyo unaweza kutafuta ile pale. Yaani ukiingia kwenye shule, obviously kwa hapo unakuwa kama ni ya miaka 4, maana una miaka 4 ya kusoma na mwaka mmoja mpaka miaka 2 ya kazi. Kwa hiyo unakuwa na muda. Sasa watu wengine wanafanya nini? Pakisha pata kama ni bachelor au ni masters, kama ni miaka 2 afu na mwaka wa OPT, anaanza kurelax, ana chill mpaka isubiria, anaacha lottery ya apply, hafanyi chochote kile pale, anasubiria mpaka ule muda umebaki miezi 6 program iishi, ndio nafanyaje? No, unapoanza program moja anza na nyingine. Kwa mfano kama nazungumza mfano, tuchukue kwa mfano mimi nilivyo apply kuja Marekani, nimefika tu pale ku apply masters moja kwa moja. Nime apply masters nilivyopata ile pale, nilivyokuja naanza masters ile pale, tayari naanza kutafuta vyuo vya PhD. Hapo na miaka 2 mbeleni naanza ku apply PhD, nikaanza kutafuta mke. Unaona?
Ndio.
Then ikatokea ile pale nikaja nikapata PhD, nikapata na mke vyote.
Ndio.
Nikaamua kuendeleza masuala ya ndoa ya familia.
Ndio.
Unaona? Kwa ni kwamba yani unakuwa move, yani hata kama visa yako yani kwamba ina expire baada ya miaka 3. Yani au miaka 4 ijayo. Anza, what is the next move ahead?
Jiandalie maisha yako ya baadaye.
Kama ni kazi, anza, hata kama ni sehemu unajua kampuni fulani mji wako uwe na sponsor watu. Anza pale kwenda kuvolunteer for free. Kidogo mdogo mdogo tu bado unasoma. Ila siku ukimaliza bwana, mimi nitafuta kazi.
Wow.
Ah, huyu jamaa amevolunteer muda. Unaona volunteer mara moja kwa wiki. Alikuwa anakuja pale kwa muda wa miaka 2. Ya tumsponsor huyo mtu. So ndo tuibuka tu leo, can you sponsor me?
Ndio.
Sababu mimi ni Mwafrika. Who cares if you are African?
Okay, so lakini pia tungependa tuziorodheshe baadhi ya kazi ambazo Waafrika wengi wakifika, ule muda ambao wanasoma wanaweza wakazi apply, au watu ambao wa visiting visa, kazi ambazo unaweza ukazipata kiurahisi Mtanzania ukifika hapa. Kuna hizo kazi za kama kulea wazee pia inatakiwa
Za kulea wazee hizo hapo ni more common. Kazi za kwenye my warehouse very very common. Kazi za usiku, night stocker kwenye supermarket, kustock vitu supermarket ile pale.
Hizo unaweza ukapewa hata kama una vibali vya kufanya kazi.
Au kisha lazima una vibali, kuna watu wengine za chini ya captain za kufanyia.
Sasa nazungumzia kwa wale watu ambao hawana vibali, yani kazi ambazo rahisi, kazi ambazo rafiki zinapatikana.
Sasa hapo ni kwamba kisheria ni kwamba ni ngumu sana, kwa sababu mtu mwenyewe kwamba ni aje, sababu what Huyo kwa nini mtu afanye ana benefit namna gani yeye?
Yeah.
Yaani kama as a kampuni ya benefit kukuchukua wewe ambaye akupa hela kwenye mkononi, wengi hawa benefit.
Yeah.
I mean, immigrant unaona kama ni big deal, lakini business pesa, kwa sababu mimi nikilipa, kwa hiyo mimi nimeingiza dola 1000, nikilipa dola 200, maana ni business expense, kwa hiyo nalipa kodi chache.
Yeah.
Ila nisipoikupa, nikikupa wewe mkononi, maana technically dola 1000 bado unayo kwa mikono ya serikali, kwa nalipa kodi out of dola 1000. Unaona? Kwa bado kuna changamoto za namna ile pale.
Ndio.
Kikubwa tu ni kwamba mimi shauri ni kwamba kama umekuja kwa njia ya kutembea, find a way kuingia shule ili ufanye kazi kihalali. Kwa sababu hata hiyo ya kusema ufanye chini ya carpet unaweza kaifanya, lakini kwamba ndio ile kwamba kuna mtu mwingine sasa akatake advantage, hata akunyima paycheck hii wiki, utamfanya nini?
Yeah. Yeah, kwa kunyima malipo.
Unaweza kufanya lolote pale, kwa sababu utaenda kushtaki, unajichomelea wewe, utaondoka.
Yeah. So kuna dada moja anaishi Texas ananiambiaga alikuja na visa vya kutembea, hasa alikuwa ana license lakini alikuwa anajua kuendesha gari.
Akama anapiga simu.
Sababu alikuwa kuishi Uingereza pia na Tanzania pia alikuwa ana drive. Alichukua gari ya rafiki yake akawa na drive anaenda market kununua chakula. Kuna mtu akamgonga kwa nyuma ile gari. Alivyogonga alitakiwa yeye ndo alipo kwa sababu ni haki yake, lakini kwa sababu alikuwa na vibali ame overstay, kwa sababu akuogopa ikabidi akimbie.
Yeah.
Sababu anajua akikamatwa pale kwa mambo mengine pale.
Yupo jamaa alimisi nani kule San Diego, ukiwa unaenda kule nani Imperial Beach, kama unaenda Tijuana, kuna last stop, nani last exit ya San Diego.
Yeah.
Ukimisi ile pale, manake unatokea Tijuana getini pale.
Wanatokea Mexico. Tijuana Mexico.
Kwa hakuna option nyingine. Kuna Mkenya mmoja alimisi ile stop, yani ile exit ile pale, alipiga stop, alikuwa ame overstay, akapiga reverse, wakakamata, akapewa fine, asema amekaa kulipa fine, kwa sababu anajua akienda kule kule nje, maana ndio nitolee kule kule, aingie tena ndani. Kwa hiyo kuna nimebakiza dakika 5 naingia kwenye meeting nyingine.
Hatari. Ah, okay. So
Ngoja, sababu meeting itaanza saa 8 ya kwetu hapa, 8 kamili hapa, dakika chache zilizobaki.
Ah, okay. So tunashukuru kwa kutupa tekniki za watu ambao wapo Afrika njia gani watumie ili kufika Marekani, lakini pia umesahau kuambia pia wa apply green card lottery ambao wako Bongo.
Yes, green card hata kwa hapo nje ya Marekani, kwa apply green card lottery application ni mwezi wa 10 kila mwaka, japo hawajatangaza tarehe, lakini mimi nimeshatoa prediction ya tarehe kwamba mwaka huu application itaanza Oktoba 4 mpaka Novemba 7.
Yeah. Yeah.
Usisubirie mpaka hiyo tarehe ndio uende kwenda kuapply, kwenda kuanza kupiga picha. Anza kupiga picha mapema, kisha na vigezo vyote, especially kama mtu mwenye familia. So unakuja bwana, nilisahau kujaza, nilisahau kujaza. No, hujasahau. Hakikisha picha mtoto wako, piga picha katika mazingira hayo hapo. Kwa wale walioko Tanzania, Dar es Salaam tayari ofisi yetu inapiga picha tayari imeshaanza.
Ndiyo.
Kwa wale ambao hata wako walioko nje wakitaka kunani, wakitaka ku service ya kufanya ku apply, tumeshaanza yani kwamba mtu akija kwenye website yetu kuna sehemu imeandikwa DV Lottery application hapa, akiklik hapa kuna instructions.
Apply.
Akija online tuna vitu gani tunavyohitaji, na apige picha katika style namna hii, aache space ili tuweze kumueditia, kumfanyia application kwa dola 10. Yani kwa mtu akiwepo anatumia, tunamfanyia hizo application kwa whatever, kuna hizo options zote. Kwa hiyo watu lazima wa apply, na ukiapply kuna njia ya kupata, kuna kukosa.
Ndiyo.
Ukikosa is not a big deal, apply mwaka unaofuata kwa tuendelea michakato mingine.
Alafu unaona mshikaji mmoja hapa napoishi ananiambia ametoka sijui Zimbabwe kama sikosei. Anasema ameapply miaka kama 7, mwaka 7 haja kukubaliwa.
Yupo jamaa mwaka 14 ndio alikuja kushinda.
No.
Yupo mwingine mwaka wa 10 Mrwanda mmoja, kuna mwingine mwaka wa kwanza, wa pili. Yeah. Kwa hiyo it's just a bahati nasibu.
Yeah.
Yeah. Kwa mimi nashukuru sana kupata fursa hii ya kuchati na kuweza kushare mawili matatu na wadau wengineo.
Yeah, sisi pia tumeshukuru sana maana umetuelesha mengi zaidi ambayo tulikuwa hayafahamu, maswali mengi ambayo tulikuwa tunauliza, lakini pia umepata majibu. Lakini pia swali la mwisho tumalizie hapa, mtu akishashinda green card lottery anatakiwa apate hatua gani na mpaka anafika Marekani hapa inakuwaje?
Sasa kushinda Green Card Lottery, hatua ya kwanza ni kujaza fomu ya visa, kuhakikisha kwamba kwanza una vigezo vyote, yani una document zote kama passport, birth certificate, elimu au work experience na qualify, Kama una mtoto au una spouse, hakikisha na yeye na vile vitu vinavyotakiwa, then unajaza fomu ya visa.
Ndio.
Hamna kulipia chochote kile pale. Baada ya kulipia fomu, ukishajaza kila kitu, utasubiria kupangiwa tarehe ya interview. Ukishapangiwa tarehe ya interview, unapangwa interview, unapangiwa wiki 6 before ndio unapewa taarifa.
Ndio.
Ukipewa taarifa, utafanya medical examination, unalipia dola kama 300 mpaka 400. Alafu kuna visa fee unalipa siku ya visa interview date, unalipa cash ubalozini dola 330 visa fee 330.
Kama kiasi gani? 300. Ndio.
Alafu obviously ukishapewa visa kuna dola 220 ambayo ni ile cost ya kuprint hiyo actual card kama hii hapa.
Ndio.
Sijui kama unaiona kaonekana vizuri, lakini ndio green card ya mtu
Ndio dola 220.
220 ili wakuprintie hii kadi.
Kwa hiyo 330 na 220 kama 660.
Alafu
560.
kuna medical kama 300 na 300, 400, kwa jumla kama dola 850, 900 huko, alafu na nauli yako na pa kufikia Marekani at least dola 2500,
Kwa almost let's say dola 2,000, let's say dola yeah.
yani mpaka kuingia Marekani.
Alafu ukishafika huko pia inatakiwa ujilipie mwenyewe nyumba kwa maana
Yeah.
inatakiwa pia ujipange jamani. So kama bongo bongo,
Lakini kwamba it is worth it kwa sababu ukifika hapo unapewa from day one, unakuwa kama ndio unapewa kadi, unapewa, lakini kwa pia
yeah, naelewa, lakini sasa kibongo bongo kuipata milioni milioni tu mara moja ile, unajua sasa mtihani wake basi watu wengine.
unaweza kula rushwa tu.
Basi nashukuru sana kwa time yako, tumeenjoy sana majibu yako, asante sana na Mungu akubariki.
Okay, poa poa. Ngoja, yeah. Mimi nashukuru sana.
Yeah.
Ngoja mimi niingie kwenye meeting na dakika 2 hapa niingie.
Shukrani sana. Tutaonana tena next time Mungu akipenda. Asante sana.
Okay, poa poa.
Yes.